Mkoani. Jina langu ni Anna Mwasioke. Mahakama ya wilaya ya Mpanda imewahukumu watu wawili kila mmoja kutumikia kifungo cha miaka 21, Justin Bruno Mkandamabwe na Philbert Bruno, baada ya kujiridhisha pasipo shaka kwamba watu hao walikutwa wakimiliki nyara za serikali kinyume cha sheria. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi.
Akitoa hukumu hiyo iliyodumu kwa muda mfupi wa mwezi mmoja tangu kufanyika kwa tukio hilo, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Mpanda Odila Alois Amoro amesema hukumu hiyo imetokana na mashtaka ya kumiliki nyara za serikali kinyume na kifungu cha 86 kidogo cha kwanza na cha pili, kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha pili a chini ya sheria ya uhifadhi wa mazingira ikisomwa na sheria ya uhujumu uchumi na makosa ya kupangwa aya ya 14 kifungu D ya nyongeza ya kwanza, kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha pili.
Kweli mimi sikuua tembo, isipokuwa hawa ndio walikuja na mizigo hiyo. Mimi kilichoniponza, mimi niseme ukweli, kwa sababu kuna jamaa yangu huwa nafahamiana naye, namfahamu kwa jina moja tu, niliwahi kumuona, ambaye alikuwa na pikipiki hiyo, anaitwa Yahaya. Basi huyo alisema kwamba huwa anatafuta vitu hivyo. Sasa huyu walivyokuja kuniambia, basi nikabidi nimuone nani, Yahaya. Nikasema bwana, kuna watu wanasema kwamba wana mzigo. Naona.
Pia washtakiwa hao wametakiwa kutoa notisi ndani ya siku 10 na kuomba rufaa ndani ya siku 45 baada ya kupata hukumu ya mwenendo. Meno hayo ya tembo yalikamatwa manne yakiwa na uzito wa kilo 47.6 sawa na thamani ya shilingi milioni 60, ambapo washtakiwa walikamatwa wakiwa wanayapima eneo la Sevya wilaya ya Mlele. Nazungumza na mkuu wa kitengo cha ulinzi hifadhi ya taifa ya Katavi Davis Mushi pamoja na moja ya askari wa hifadhi hiyo, wanazungumziaje hukumu hiyo?
Kweli ni hukumu ambayo imetufurahisha na ni hukumu ambayo inatia moyo kwa watuhumiwa ambao tunawakamata. Na ni kesi ambayo tumeifanya imekwenda kwa muda mzuri, imekamilika kwa muda, na hukumu hii tumeridhika nayo kabisa. Na hukumu ya miaka 21 kwa kila mmoja inakuwa ni fundisho zuri na ni elimu tosha kwa watuhumiwa wengine ambao wana plan kufanya ujangili au walioko nje wanaoshirikiana na majangili wengine. Kwa tunatoa wito kwa jamii kwa ujumla, kwa watuhumiwa na watu wanaofanya ujangili vile vile, kwamba bado tunafanya kazi, bado serikali inafanya kazi, bado kwa waliko kama wana plan kufanya ujangili, tunaomba iwe fundisho kwao kwamba wakishikwa hukumu ni hizi zinaendelea.
Kwa adhabu iliyotolewa kwa hao watuhumiwa nimefurahi kwa kuwa itakuwa fundisho kwao, pia itakuwa fundisho kwa watu wengine wenye fikira na mawazo kama ya kwao ya kwenda kuwaua tembo.
Kutoka hapa Katavi, Adolf Mbata, TBC.